Tumsifu Yesu Kristo. Anasemaje? Haya, tazame upande mwingine, mwambie tumsifu Yesu Kristo. Mwambie Yesu anakupenda.
Yesu anakupenda.
Na mimi pia nakupenda.
Na mimi pia nakupenda.
Tumrudishie tena Mungu makofi ya utukufu. Wangapi walikuwa Jumatano iliyopita? Naona Mungu ni mwema, wamefika. Wangapi ni mara yao ya kwanza? Jumatano tumeanza somo jipya. Sasa inawezekana leo ndio umefika. Kama ni umefika leo, weka mkono juu pia. Aha, vizuri. Pia wako wengi ambao wamefika leo. Na kwa sababu ya hao wengi ambao wamefika leo, nitarudi nyuma kidogo ili tutembee pamoja, kwa sababu kama hujui walianzia wapi wenzako, ni ngumu sana kujua kinachoendelea. Tuliongea juu ya malalamiko au manunguniko. Malalamiko yanaweza kuvunja moyo. Malalamiko yanaweza kuleta mauti. Malalamiko yanaweza kufanya watu wakashindwa kukaa pamoja. Mtu mwenye malalamiko anaweza kufanya mambo ambayo yakawafanya wengine wasione kuonja upendo wa Mungu. Na tuliangalia katika kile kitabu cha Hesabu sura ya 21. Leo tutaanzia aya ya 4. Juzi tulianza aya ya kwanza. Naomba mmoja atangaze mara moja ili tutembee na wenzetu. Kitabu kile cha Hesabu mara moja. Hesabu sura ya 21 aya ya 4 mpaka ya 9. Tuangalie madhara ya manunguniko. Maana mara nyingi tunaposema manunguniko, inawezekana usijijue na wewe uko kwenye mkumbo wa kunungunika. Tangaza.
Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ili kuzunguka nchi ya Edomu.
Ndiyo.
Watu wakafa mioyo kwa sababu ya ile njaa.
Watu wakafa njia. Watu wakafa moyo. Hebu rudia vizuri hapo.
Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia.
Kwa sababu ya hiyo njia ambayo kiongozi wao Musa anayewapitisha, wanaona hii sio njia sahihi, hawamwamini vizuri, wanaona anatupeleka mahali sio pazuri. Endelea.
Watu wakamnung'unikia Mungu.
Wakaanza kumnung'unikia Mungu kwa sababu wanaona huyu kiongozi hayuko vizuri. Wakamnung'unikia Mungu, alafu wakamnung'unikia na kiongozi wao Musa. Endelea.
Na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri?
Ndiyo. Ndiyo.
Ili tufe jangwani?
Ndiyo.
Mbona hapana chakula?
Ndiyo.
Wala hapana maji?
Ndiyo.
Na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu.
Ndiyo.
Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakawauma.
Ndiyo.
Watu wengi wakafa.
Ndiyo.
Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe.
Ndiyo. Watu wakajitambua baada tu ya kuanza kunung'unika, wakimlalamikia Mungu, wakimlalamikia Musa, wewe umetupeleka njia ambayo ni hatari, kwa sababu umeona kule kwetu tulikokuwa tunaishi labda hakuna makaburi, kwa sababu ulituona tunaishi kwa amani. Sasa unatuambia kwamba unatupeleka nchi ya ahadi, kumbe unatupeleka mahali ambapo tunaenda kufa. Wakanung'unika na wakachukia mpaka chakula, wakasema unatupa vyakula vilivyo dhaifu. Mungu akasikia manung'uniko. Mwambie mwenzako, Mungu anasikia manung'uniko yako. Mungu aliposikia manung'uniko akatuma nyoka, nyoka wa sumu. Na wale nyoka walikuwa ni hatari, wakaanza kuumwa kila aliyekuwa anayenung'unika, na walipoumwa na nyoka walikufa. Kila aliyekuwa akiumwa na nyoka anakufa. Na baadaye wakaanza kugundua, mbona tunakufa namna hii?
Mwangalie mwenzako, mwambie unamnung'unikia nani? Kazie macho, ukiona kuangalia jua huyo huyo ndo analalamikaga huyo. Wewe mkazie macho, mwambie unamlalamikia nani? Mwambie ziko nyoka za moto. Mwambie ziko nyoka za sumu. Mwambie katikati ya kulalamika utadungwa na nyoka. Na wakafa. Na tukaona Jumatano iliyopita kwamba kuna watu wako vizuri kusali. Ni kweli kabisa, hatuna wasiwasi. Kwenye eneo la kusali uko vizuri. Tukikuangalia kwenye eneo la kutoa zaka, malimbuko na sadaka nyingine, uko vizuri. Na tukikuangalia kwa namna ulioko uko vizuri, kwa sababu unajua hata kushika amri za Mungu na unajitahidi hata kwenda kanisani vizuri. Mwambie mwenzako ni sawa. Mwambie tatizo lako ni kulalamika. Ndio maana uko kwenye hayo mateso. Ndio maana uko kwenye hayo magonjwa. Na walipoona Mungu amewaonea huruma, Musa akaona awaombee kwamba hawa watu sasa wanakwisha. Wakamuomba Musa tena, kiongozi waliokuwa wanamnung'unikia. Wakamgeukia Musa, wakamwambia Musa, tunaomba utusaidie, utuombee kwa Mungu ili hawa nyoka wasituume. Na ndio maana tumekuja mahali hapa. Tumekuja kwenye madhabahu ya St. Paul kuja kumuomba Mungu atuombee. Mungu atuondolee nyoka wanayetuuma. Na tabia ya mwanadamu kunung'unika inawezekana iko ndani na wakati mwingine hujitambui. Unawezekana kuna maeneo kabisa kwako wewe ukubaliani nayo. Kwa hiyo tuliangalia sehemu kuu nne ambazo zinaweza kuwa chanzo cha manung'uniko yako, na tukaona mtu ambaye anayenung'unika hawezi kuamini mpango wa Mungu. Anajikubali yeye, lakini hawezi kukubali mpango wa watu wengine. Anaweza kujikubali yeye, lakini hawezi kumwamini mtu mwingine. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Na tuliangalia katika kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 13. Hii ni habari ya Musa, Haruni na Miriam. Musa kiongozi wao. Huyu Musa alipata shida sana. Watu wengi tunapenda tuwe viongozi kama Musa, lakini hakuna kiongozi aliyepitia kwenye wakati mgumu wakati anaongoza ili taifa la Israeli. Alipata changamoto nyingi, alilalamikiwa, alinung'unikiwa, alikataliwa. Na tunaona huyu ambaye hawezi kukubali mpango wa Mungu, wanamkataa Musa juu ya mwanamke aliyekuwa amemuoa. Wanasema huyu angekuwa amemuomba Mungu angeweza kumuoa huyu mwanamke Mkushi. Tena walikuwa wanamtafiti huyu mwanamke, labda huyu mwanamke huyu ana tabia mbaya, mwingine labda anasema huyu mwanamke huyu hapana, hafai, labda ni mshirikina. Wengine wakamtafiti kwa namna wanavyojua, wakaanza kutafuta sababu. Na Haruni na Musa ni mtu na ndugu, msisahau. Sasa Haruni anajibwetesha, anakaa kikao na mke wake, wanaanza kuambizana, kama labda wewe na mtu mwingine, au labda wakati mwingine unaweza kumchukua mtu na kumjadili mtu fulani. Hivi ni kweli Mungu amesema na Musa juu ya huyu mwanamke, huyu mwanamke si sahihi? Wakaanza kumdiscuss. Na Mungu anachukia malalamiko. Hasira ya Mungu ikawaka walipokuwa wakimjadili Musa. Mungu anaangalia moyo. Mungu akimtazama Musa, moyo wake umemwelekea yeye. Mungu akimtazama Musa, kila anachokifanya anamshirikisha Mungu. Lakini kwao Ndio maana nimekuambia haisumbui kwamba unajua kwenda kanisani, haisumbui kwamba unajua kuomba, lakini mahali fulani penye manunguniko yako panaweza kuwa shida. Wakaanza kujadili, wakasema lazima na sisi tuongee na Mungu. Kwani yeye ndo anajua kuongea na Mungu tu? Okay, Mungu akasikia. Mungu akasema hivi, akiwepo Musa, akiwepo Miriam, akiwepo Haruni, wote njooni mahali pa kukutania. Mwambie mwenzako kaa macho, hasa unapoenda kanisani wakati mwingine huku umejaa manunguniko. Mungu akashuka katikati yao akaongea nao, akasema, sivyo mnavyomnenea mtumishi wangu Musa, sivyo mnavyomjadili. Yeye umbo la Bwana ameliona, yeye nimesema naye, yeye kila alichokifanya nimekuwa pamoja naye. Ni kwa nini mnamnenea mtumishi wangu? Wakaanza kuangalia, wakiangaliana, hivi kweli kumbe Mungu anamuona Musa na huyu mwanamke tulikuwa tunamdharau. Mwambie mwenzako acha kumdharau mwenzako. Mwangalie tena, ukiona anaangalia chini ujue huyo ndo ana matatizo. Mwambie acha kumdharau mwenzako. Akasema, mbona hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu maneno mabaya? Sasa mkazie macho, mwambie unawasemaga wangapi wewe? Mwambie na wasiwasi na wewe. Na ukiona kuangalia, nakwambia mkazie macho. Ukiona kuangalia huyo ana matatizo wewe. Mwambie unawasema wangapi? Na mara nyingine unawakataa, unasema huyu si wa Mungu. Wewe una kipimo gani? Una kipimo gani? Una kipimo gani? Tazame tena wa upande mwingine, mwambie una kipimo gani? Bwana akadhihirisha wazi wazi, akasema yeye ninanena naye mdomo kwa mdomo, umbo la Bwana ameliona. Wakashangaa. Wakati wanashangaa, wakiwa wanashangaa, wakapata ugonjwa wa ukoma. Miriam akapata ukoma. Ni juzi niliwaambia wale walikuwepo, wangapi wanafahamu ukoma? Wengine walisema hawajui. Nikakwambia ukoma ni ugonjwa hatari sana. Mimi nimefanya huduma mara nyingi sana kwa wakoma. Sister fulani ananipaga fursa mara kwa mara, hata mwaka huu kwenda kufanya kazi kwa wakoma. Na wako hata huko mjini tunawakuta. Ni ugonjwa hatari sana. Ghafla tu unaweza ukashangaa ukasikia viganja vyako vya mikono kama vile vinawaka moto, na ghafla unaanza kuvisikia vimejaa maji. Sasa usipokimbizwa hospitalini mara moja, unaanza kujikuta vidole vile vinakatika. Na vinakatika na vitaisha vidole, na wakati mwingine unaona vinakimbilia haraka kwenye miguu. Kwa hiyo utajikuta unatembea kibutu, na nafikiri na wafahamu wakoma wanavyotembea. Miriamu akapata ugonjwa wa ukoma. Mwambie mwenzako una ugonjwa gani hapo? Mwambie angalia usikute una manunguniko. Kazie macho kabisa, maana nakuja kuombewa hapa. Na wakati mwingine anasema na sadaka nikatoa, na zaka nikatoa ya kanisani na novena. Mwambie hakuna shida. Mwambie hakuna shida. Mwambie lakini na wasiwasi na wewe. Kuna manunguniko. Unamlalamikia nani? Huyo unayemnungunikia inawezekana ni ukoma. Ukoma unaweza kuja kwa namna mbalimbali, kwa kuto tu kuwaamini na kuto kuwatii viongozi wa Mungu, kwa kuto tu kuwa na disiplini. Unalalamika, unalalamika mpaka unajisahau, unatengeneza makundi yako. Usisahau, inapita tu, ni summary ya juzi. Sehemu ya pili tuliona kwamba hawawezi kumkubali mtu ovyo ovyo, huwa wanataka kutengeneza watu wao. Naona wakati mwingine mtu asipomkubali mtu fulani anasema mimi ni heri fulani, mimi sitaki. Wanapomkataa Musa, maana yake wanataka kiongozi mwingine, na wakati huo hawaangalii Mungu amemweka kwa wakati.
Inawezekana kabisa huyo ambao ulimtaka leo hii unapitia mahali pagumu kwa sababu ulinung'unika yule aliyekuwepo, sasa umelazimisha. Wewe nenda kwenye jumuiya, naongea na Wakatoliki ambao mlioko mahali hapa, utajisikia kabisa mtu mahali fulani anasema mimi simtaki yule kiongozi wa jumuiya, yule hatumtaki, tunamtaka fulani. Alafu baada ya muda mfupi tu unaanza kusikia hata huyu hatufai. Mwangalie mwenzako, mwambie na wasiwasi na wewe. Ulikataa yule kiongozi na sasa hivi unaona cha moto. Unafahamu mtema kuni? Nani anamfahamu mtema kuni? Mtema kuni huyu alikuwa na tabia ya kwenda kupasua kuni mara kwa mara. Sasa anaweka shoka lake hapa, anaenda msituni, anakwenda kupasua nini? Kuni mara kwa mara, anakwenda kupasua kuni, akimaliza anaweka shoka lake hapa, anarudi. Na siku moja huyu mtema kuni akaweka shoka lake, kumbe pameshakuwa na shimo hapa, kwa sababu amezoesha kufanya nini? Kuweka shoka. Kwa hiyo ameweka shoka, ameenda msituni, na wakati ule akaanza kutafuta shoka lake. Nimepeleka wapi shoka ili nipasue kuni? Nimepeleka wapi shoka? Akaanza kutafuta kwa muda mrefu, na baadaye akasema ngoja nirudi nyumbani. Na shoka ameweka wapi? Ndio maana yake ya mtema kuni, kwamba unaweza ukajikuta kuna makosa ambayo umeyasababisha wewe kwa sababu ya manunguniko yako. Sababu ya manunguniko yako inawezekana kabisa familia inashindwa kuenenda vizuri. Manunguniko. Nikakwambia habari ya mama mmoja alikuwa ananungunika sana, akisali, Mungu kwa nini vijana wangu hawaoe? Mungu kwa nini vijana wangu hawaoe? Miaka mingi vijana ni watatu kuoa hawaoe. Sasa anaona vijana wake siku zinaenda tu, na mama yule anachangia harusi za watu, anakuwa anajitahidi sana kuwasindikiza wenzake katika matukio fulani fulani. Akasema sitataka tena, kama wakwangu hawaoi basi na mimi siendi. Lakini baada ya muda mfupi tu akiendelea kusali na kuomba na kutoa sadaka, Mungu alimwangalia tena akamwonea huruma, vijana wake wakaoa tena, wakaoa kwa harusi. Lakini baada ya kuoa kwa harusi, Mungu akawasaidia. Yule wa kwanza akapata mtoto, alafu wiki ya pili yule mwingine akapata mtoto. Baada ya muda mfupi yule mama akaanza kusema, huyu mwali huyu simtaki, sijui mmenitolea wapi shetani nyumbani kwangu. Akaanza kulalamika, huyu simtaki, huyu kwenye boma yangu hafai. Lakini usisahau alishamuomba Mungu miaka mingi juu ya vijana wake waoe, na Mungu amempa. Lakini baada tu ya kupewa mwali na mwali amepata mtoto, hataki tena. Inawezekana uko mtu wa namna hiyo mahali hapa, kwamba kuna jambo ulimuomba Mungu, Mungu akakupa. Yamkini ni mwanandoa, ulimuomba huyo mwenzako, lakini saizi ukimtazama unaona kitu fulani, humuoni binadamu, unaona jitu fulani, unamuona kama mtu ambaye huyu ndio sababu ya wewe kuteseka. Nikakwambia kuna madhara makubwa katikati ya huyo unamnung'unikia. Ikiwa ni wewe baba unamnung'unikia huyo mama, ninakwambia utapita mahali pagumu, na huyu Mungu ataufanya moyo huyu mtu uzidi kuwa mgumu, na kadiri utakavyokuwa mgumu utapita mahali ambako mauti inaweza ikakukuta. Nikakwambia nimeona wengi waliokufa kwa sababu ya kunung'unika. Kuna wengine wamenung'unika wakafa kwa magonjwa. Kuna wengine wamenung'unika wakaamua kutumia njia nyingine ambayo imewapelekea kwenye madhara. Mwambie mwenzako manung'uniko. Mwambie unamnung'unikia nani? Mwambie ni mtoto wako, lakini usiliomba. Mkazie macho kabisa, mwambie usiliomba. Je, unanung'unikia kituo hiki? Kuna wengine mpaka hapa kituoni wanapanung'unikia.
Hapa hatupataki. Kweli mimi nilisaidiwaga sana, lakini sasa hivi sipapendi tena. Shindwa kwa jina la Yesu. Hebu mwambie shindwa kwa jina la Yesu. Kweli ile mara ya kwanza walikuwa wana upako, lakini sasa hivi mimi sipataki tena. Utaumwa na nyoka. Nyoka. Wakati mwingine wengine hawajui Mungu alikowatoa. Mungu akakusaidia, akakujalia yale yote uliyomuomba, sasa hivi yamegeuka kuwa shubiri. Nilikupa mfano mzuri sana, na huu sio mfano, ni ushuhuda ulio hai. Nikakwambia mahali fulani tulikwenda kufanya huduma na tukapewa nafasi ya kukaa kwa kiongozi wa kanisa. Mungu alikuwa amembariki sana, na baada ya muda mfupi Mungu aliyembariki yule baba, Mungu akampa mwanamke ambaye alikuwa anaomba Mungu sana. Na kwa sababu yule mwanamke alikuwa akiomba Mungu, akajua kabisa hata mali alizo nazo ni kwa sababu ya maombi yake. Kwa hiyo yule baba walikuwa wana mahardware, wana magari yao, wana gesti zao nzuri, na walikuwa wanawakirimu watumishi. Na kwa sababu walikuwa wanawakirimu watumishi, siku moja yule mama akapata habari kwamba mume wake anachipuka, na akaambiwa na mtu fulani, mume wako alikuwa kwenye ile gari ya RAV4 ile na demu fulani, alikuwa na mwanamke fulani. Yule mama akageukia ukutani akasema, Mungu, kama amepandisha mwanamke kwenye hilo gari tulilomuomba Mungu, naomba Mungu hilo gari lipinduke, na hii mali ikiwa tumekuomba wewe Mungu, hii mali ikasambaratike. Akaanza kunung'unika, akaanza kuomba. Baada ya muda fulani tu, baba hajui kwamba mama ana moyo wa uchungu sana, ametoka na gari tena, hatuwezi kujua kilichoendelea. Labda wakati mwingine labda alipakia mwanamke, hatujui. Gari ile ilipata ajali, Mungu saidia, baba akufa. Alipata ajali mbaya sana iliyompelekea hatari, na baadaye yule baba aliparalyze. Sasa gesti hazina mtu wa kusimamia tena, hadi wea kule hakuna usimamizi mzuri, wakaanza kufilisika siku kwa siku, wanafilisika. Mama akaanza kulia tena, wakati mume wangu ulikuwa unajitahidi kutafuta, tulikuwa hatuna hizi shida kama tulizo nazo hapa nyumbani. Sasa angalia, mimi nakuhudumia, alafu hakuna mtu wa kutusaidia. Hawana chakula, hakuna mtu wa kulipa ada ya watoto shuleni, kwa sababu baba amesha paralyze, mama ndiyo anamhudumia. Na tulipoongea habari ya malalamiko, mama yule alirudi akilia, akasema, mtumishi, mimi nililaani sana kwa sababu ya hizi mali tulimwomba Mungu, lakini mume wangu yeye alikula na makahaba, alikuwa anapakia makahaba kwenye gari, wakakosa wote. Mwangalie mwenzako. Juzi huu ushuhuda nimeurudia mara ya pili. Mwangalie mwenzako, mali zako zimepuputika kwa sababu gani? Kazi ya macho tena. Unamlalamikia baba, unamlalamikia mama. Mwambie nyoka wa sumu wamewauma. Kazie macho wala usimwambie pole pole nyoka wa sumu wamewauma. Mwambie nyoka wa sumu wamewauma. Sasa mali imekwisha. Malalamiko. Malalamiko ni hatari sana. Malalamiko. Na sehemu ya nne tuliona kwamba mtu mwenye kulalamika anadharau mpaka kazi za watu wengine. Mtu mwenye malalamiko. Mtu mwenye Anasema ningekuwa ni mimi ningefanya vizuri, huyu hawezi kufanya, bora angekuwa fulani. Nilisema tu atalalamika, ataongea hiki na kile, atadharau hiki alichokifanya kitu gani hiki. Ndio maana nimesema huyu mtu angekuwa anamuomba Mungu angejua tu. Kwa hiyo atadharau. Na tuliangalia hii, nitataka tusome tena. Tukaangalia kitabu kile cha Nehemia sura ile ya 4. Wale wasomaji mara moja. Nehemia sura ya 4 mstari wa kwanza na kuendelea. Tutaona huyu mfalme Sanbalati anawalalamikia Wayahudi, akachukua jopo lake. Shakwambia mtu ambaye anayelalamika huwa anatengenezaga makundi, na haya makundi ndio hatari. Jifunze kuepuka kukaa kwenye kundi la watu wanayelalamika. Jifunze, ukimsikia mtu analalamika usipende kukaa naye. Kwa hiyo akakusanya ndugu zake, jamaa zake, wakaanza kuwalalamikia Wayahudi. Tangaza kama umepata mara moja.
Natangaza Nehemia sura ya 4 aya ya 4.
Sura ya 4. Ndiyo.
Sikia ee Mungu wetu.
Anza aya kwanza.
Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukijenga ukuta, akaghadhabika,
Ndiyo. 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 Akaghadhabika sana. Kwa nini?
akaingiwa na uchungu sana,
Akaingiwa na uchungu sana. Kwa nini hawa wanafanya hii kazi ya kati? Mimi, yani anajihesabia haki, mimi ndiye nilikuwa napaswa, hawa hawana nguvu. Alafu akasemaje?
akawadhihaki Wayahudi,
Akawadhihaki Wayahudi. Akasemaje?
akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria
Ndiyo. Akawaambia ndugu zake na jeshi lake, jopo lake lote, angalieni sasa kitu gani hichi kinachofanyika, cheki ni nini hichi kinachofanyika. Alafu akasemaje?
akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje?
Ndiyo. Anasema Wayahudi hawa wanyonge wanafanya nini? Maanake wanaanza kutoa maneno ya mizaa, maneno ya kuziaki, maneno ya kuwavunja moyo. Wakaanza kuongea yeye na jeshi lake. Huyu mfalme anawaambia mpaka ndugu zake. Alafu anasemaje?
Je, watajifanyia boma?
Ndiyo.
Watatoa dhabihu?
Ndiyo.
Au watamaliza katika siku moja?
Ndiyo.
Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto?
Ndiyo. Ndiyo.
Basi Tobia Moria alikuwa karibu naye akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Sikiliza matusi hayo. Ndugu yake mmoja akamwambia, hadi hata hicho unachokifanya hichi, hata mbweha akipanda hapa anabomoa. Mwambie mwenzako ushawahi kudharauliwa wewe. Kazie macho, mwambie ushawahi kudharauliwa wewe. Yaani mtu anakudharau mpaka hamuoni Mungu wako wala hajui kwamba una Mungu. Alafu ikawaje?
Sikia ee Mungu wetu,
Wakarudi mbele za Mungu. Wakarudi mbele za Mungu. Wewe uliosema umedharauliwa, rudi mbele za Mungu. Kama yuko mtu ambaye anahisi kabisa kwamba hawamkubali, rudi mbele za Mungu. Wakarudi mbele za Mungu, wakafanyaje?
maana tunadharauliwa.
Ndio.
Akawarudishia mashutumu yao juu ya vichwa vyao,
Wakarudisha mashutumu yao juu ya vichwa vyao. Yale ambayo umekuwa ukilalamika, yamkini umemlalamikia mtoto wako, yamkini umemlalamikia mume wako, yamkini umemlalamikia mke wako, yamkini umemlalamikia kiongozi. Kiongozi huyu akarudi mbele za Mungu, mtoto huyu akarudi mbele za Mungu, akasema, angalia baba yangu anavyonikataa, anavyonidharau. Alafu ikawaje? Hebu endelea.
ukawatoa watekwa katika nchi ya uhamisho,
Wakarudisha mashambulizi, Mungu wakatekwe wenyewe.
wala usiusitiri uovu wao,
Anasema wala usiusitiri uovu wao,
wala usifutwe dhambi yao
wala dhambi yao isifutwe.
mbele zako.
Kumbuka hapa nyuma watu wameshaumwa nyoka na wakamrudia Mungu, wakamwambia Mungu uturehemu, utusamee na dhambi zetu. Lakini hawa sasa wanamwambia Mungu, angalia hiyo dhambi Kazie macho, mwambie haijalishi kama unasali, lakini kama una malalamiko, mwambie ziko dhambi zinasimama hapo. Alafu akasemaje?
Kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga.
Ndio.
Basi tutajenga ukuta, nao ukuta ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana watu walikuwa na moyo wa kufanyia kazi.
Ndio.
Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamori na Waashodi waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu zitaendelea na kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhibika mno.
Ehe. Ndio. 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 Wakaghadhabika. Nataka kukuambia nini mtu wa Mungu? Wewe ambaye Mungu amekuchagua juu ya hiyo familia, juu ya hiyo kikundi, au pale kwenye jumuiya au kwenye kanisa, usife moyo, songa mbele, songa mbele. Pale kwenye familia songa mbele. Wewe ikujalishi wanasema huwezi, songa mbele. Mwambie mwenzako songa mbele. Mkazie macho, mwambie songa mbele. Hawa wakasema wametudharau, lakini hatuachi kazi ya Mungu, tutaendelea kuifanya. Nao wakaghadhabika, wakaendelea kufanya kazi, ukuta ukajengwa. Walipouona wakasema hakika wana nguvu ya Mungu. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Mungu kwa shangwe. Kuna mahali Mungu anataka usimame, uonyeshe nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yako. Haijalishi labda unadharauliwa, labda ni mume wako anakudharau, wewe simama, jitie nguvu, mwambie mimi nitasonga. Kama nimeitwa mama wa nyumba hii, nitasimama, siogopi chochote. Ukisema ni kula tu na kwenda kujaza choo, mwambie mimi najua mimi ndio mama na mimi ndio mama wa familia hii, hakuna mtu atakayening'oa. Mwambie mimi nasimama tu, na utajua kwamba wewe ndio mume wangu na ya kwamba mimi nimepewa kukumiliki na kukuongoza na kukusaidia. Maanake mimi nimeambiwa ni mwanamke mwenye kumlinda mume wangu. Hayo makofi hayatoshi kwa mtu mwenye nguvu. Haijalishi, haijalishi. Sio kusema unajua mume wangu ananidharau sana eti. Yaani yeye akishakuwa na vimada tu, yaani anajua kuvisifiaga, lakini mimi ananidharau. Ukijiona unajidharau, utadharauliwa mpaka mwisho. Kataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Ikatae kwa jina la Yesu. Sema mimi si wa kudharauliwa. Sema mimi si wa kudharauliwa. Mwambie mimi ni wa thamani. Mimi ni wa thamani. Mwingine anasema mimi kwa kweli huyu mwanamke ananidharau. Hajui mimi ni mume wake. Nakwambia baba, usilegeze magoti. Wewe ndio baba wa hiyo familia. Mwanamke akikudharau, mwambie hapa ni kwangu na wewe ni wa kwangu, hunielezi chochote na utakaa hapa kwangu. Sio useme unajua nimebidi tu niondoke nimwachie yule mama ili tu akae na watoto wake. Alafu mwambie mwenzako alafu unasema paka akitoka. Hebu mwambie tena taratibu, paka akitoka. Eti mimi nimesema siwezi kusumbuana na huyu mwanamke kwa sababu nimeona mwanamke ananisumbua sana. Wacha nimwachie nikatengeneze sehemu nyingine. Shindwa kwa jina la Yesu. Simama kwa ujasiri wako. Wewe ndio baba wa hiyo familia. Hakuna mwanaume mwingine kwenye hiyo familia. Alafu baada ya muda fulani unasema, hey, na ule mtoto wangu amekuwa kama mama yake, amekataa tena na yeye kukaa kwa mume wake. Wewe si ndio ulianza kuonyesha kwamba mimi nimelegea magoti? Mwambie mwenzako umelegea magoti. Mkazie macho, mwambie magoti yako yamelegea. Mwambie jifunge kiume. Mwambie jifunge kiume. Songa mbele. Na ndio maana Biblia inatuambia mara 360 na ngapi? Mwaka una siku ngapi? 360 na ngapi? Na sita. Songa mbele. Haijalishi kuna majaribu, wewe songa mbele. Haijalishi kuna changamoto, wewe songa mbele. Usiogope.
Wewe hujui.